Tuanze vipimo vya nguo yetu hii. Ni kifua 32, tumbo 28, hips ni 34, urefu wa nguo yetu hii ni 24, kutoka kwenye bega kuja sehemu ya tumbo ni 16. Kwa hapa ni 16 na bega ni 14. Huku tumeachia sehemu ya zipu.
Kitambaa chetu hiki tutakwenda kukikunja mara 4. Hapo kiko mara 2. Baada ya hapo tutakunja tena ambayo itakuwa mara 4, na huku tumeachia sehemu ya zipu. Tutanyosha mstari sehemu ambayo tutaanzia kuchukua vipimo vyetu.
Kutoka hapa kuja sehemu ya ziwa lilipo ni 9.5, na kutoka kwenye bega kuja sehemu ya tumbo ni 16, kuja kwenye urefu wetu ni 24. Tutaongeza na inchi 2 kwa ajili ya kushonea. Shingo upana ni inchi 3 hapa, na kushuka shingo ya nyuma tutaweka inchi 3, halafu ya mbele tutaweka inchi 5.
Shingo yetu hii ni shingo ya duara, kwa tutatengeneza duara kwa kipande cha mbele, shingo ya mbele tutatengeneza pia, na kwa ajili ya shingo ya nyuma tutatengeneza duara. Baada ya hapo tutapima bega letu. Bega lina inchi 14, ukigawa mara mbili ni inchi 7. Tutaongeza na nusu inchi ya kushonea, kwa tutaweka kwenye 7.5, halafu tutashusha nusu inchi, na kutoka nusu inchi tulioishusha tutaunga kwenda sehemu ya shingo. Kwa hapa ni inchi 18, ukigawa mara mbili utapata inchi 8. Kwa tutapima ilipo inchi 8 tutaweka alama, na baada ya hapo tutanyosha mstari wetu. Na kwa huku chini pia tutaipima 7.5 ya bega ilipo, tutaweka alama ili tuweze kunyosha mstari wetu vizuri. Tutapima kifua. Kifua ni inchi 32, ukigawa mara 4 unapata inchi 8. Kwa tutapima palipo na inchi 8 tutaweka alama. Alafu tutaangalia nusu ya kwapa yetu ambayo ni inchi 8, nusu yake ni kwenye 4, tutaweka alama kwenye 4. Kwa hiyo kwapa letu litaanzia hapo, litakuja liishie pale kwenye inchi 8 ya kifua kwa kipande cha nyuma. Kwa kipande cha mbele tutatoa nusu inchi kama ninavyoonyesha hapa, na kwenye hiyo nusu inchi tutanyosha mstari kwenda sehemu ya bega, na baada ya hapo tutatengeneza kwapa kwa chini kama ninavyoonyesha hapa. Baada ya hapo tutapima tumbo letu. Tumbo ni 28, ukigawa mara 4 utapata inchi 7. Tutaweka alama kwenye inchi 7, halafu tutaunganisha kwenda sehemu ya kifua. Tukija huku chini tutapima hips. Hips yetu ni 34, ukigawa mara 4 unapata 8.5. Kwa tutaweka alama palipo na 8.5, na baada hapo tutaunga kuja sehemu ya tumbo. Huku chini unaweza ukapaacha hivi hivi, lakini ukipenda kuweka show unaweza ukatoa kama inchi 1 hivi kwa juu, na baada ya hapo utatengeneza kama kaduara kama ninavyoonyesha hapa. Baada ya hapo tutaongeza nchi za kushonea, ambapo tutaweka inchi 2 za kushonea. Kwa hiyo jitahidi uweke inchi 2 kila sehemu kwa ajili ya kushonea. Tutaunganisha hizi alama ambazo tumeziweka kwa ajili ya nchi za kushonea. Tutatengeneza dati ambapo upana wetu kutoka chuchu moja kwenda chuchu nyingine ni inchi 7. Ukigawa mara mbili unapata 3.5. Tutaongeza na nusu ya kushonea itakuwa ni inchi 4. Kwa tutaweka alama palipo na inchi 4. Kwa huko juu tutashuka inchi 1 hapa, na kwa hapa katikati tutatoa nusu inchi kila upande, huku nusu inchi na huku nusu inchi. Baada hapo tutakuja tuunge hapa, na tutaunga tena kutoka hapa kuja chini.
Mpaka hapo kwa blouse simple kabisa utakuwa ushamaliza kuchukua vipimo vyako. Kitakachofuata ni kukata. Lakini pia kuna darts za pembeni ambazo zina boost nyonyo, kwa hiyo pia nitafundisha kupitia hii nguo. Ili kutengeneza darts zetu za pembeni, tutapima katikati ya kifua na tumbo, ambapo katikati yake ni inchi 4. Kwa hiyo tutaweka alama kwenye inchi 4. Halafu tutanyosha mstari kuja hapa. Na kwa hapa tutatoa nusu inchi pia kila upande kama ninavyoonyesha hapa. Halafu tutaunga kuja juu kama ninavyoonyesha hapa. Mpaka hapa darts za pembeni ziko tayari.
Kwa hiyo dati za pembeni tayari.
Lakini pia mkumbuke kwamba hapa tumeongeza nusu inchi kila upande kwenye darts za pembeni. Kwa hiyo huku chini patavutika. Inabidi pia huku chini tuziongeze hizo inchi. Tutaongeza inchi moja kwa huku chini. Hii inchi moja iliyoongezeka upande huu ni kwa sababu ya darts za huku pembeni. Basi mpaka hapa tumeshamaliza kabisa kuchukua vipimo vya blouse yetu. Kitakachofuata tutaanza kukata. Tutakata kufuata alama ambazo tumeziweka. Ukifika sehemu ya kwapa, kata kwanza kwa ajili ya kipande cha nyuma, na sehemu ya shingo kata kwanza shingo ya nyuma. Baada ya hapo utatoa vipande vya nyuma na utatengeneza kipande cha mbele. Weka alama sehemu ya zipu. Baada ya hapo tutakata shingo ya mbele na tutakata pia kwapa kwa kipande cha mbele peke yake. Mpaka hapa jinsi ya kukata blouse yetu tumefika mwisho kabisa, tumemaliza. Video inayofuata itakuwa ni jinsi ya kushona. Kama kuna swali lolote, tafadhali usisite kuuliza.